Huo wa wahudumu wa afya umeendelea kwa siku ya pili hii leo, huku Wakenya wakizidi kuhangaika wakitafuta matibabu. Wagonjwa wengi wamelazimika kutafuta njia mbadala za matibabu, huku wengine wakitaabika kwa kukosa matibabu. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga anatuarifu zaidi kuhusiana na hali hiyo ambayo inaendelea kuwaumiza Wakenya.
Katika hospitali ya rufaa ya Makueni, Joseph Munyoli amefikishwa hapa katika kitengo cha matibabu ya saratani. Joseph ambaye hali yake ya afya inaendelea kudorora, amesazwa kupoza uchungu kwa kikombe cha uji na andazi.
Hali yake haiendelei mzuri venye tunaona. Kwa hivyo lazima tumletee kitu wakati anaendelea na kungojea huduma, ndio asikue kwa hali mbaya.
Lakini ni wazi kwamba huduma wanayosubiri haipo hospitalini hapa, kwani katika chumba cha matibabu ya kuchomwa kuko pweke.
Ukiangalia shingo vile inaniuma, inauma mpaka inakatika yenyewe. Nikaambiwa nirudi nyumbani, sitapatiwa usaidizi mpaka mgomo wakati utaisha.
Katika hospitali ya rufaa ya Kajiado, mgomo huu wa wauguzi na wahudumu wengine wa afya umeng'ata. Hapa wagonjwa na wapendwa wao wamebaki kukuna vichwa.
Tumeambiwa tuite watu wetu wakuje watuchukua, hakuna huduma inaendelea kutoka leo.
Tunaandikiwa madawa kwenda kuchukua juu hakuna madaktari ya kutibu sasa.
Kwenye lango la chumba cha watu mahututi, kufuli ndizo ziko kwenye bawabu. Wagonjwa wengine wameamua kuhama hospitalini, ila bado matibabu yao hayajakamilika.
Sijasikia vizuri, ni hata kutembea nimeshindwa, nitafika hata kwa stage namna gani?
Alikuwa atibiwe, alikuwa atoke kitu kama Alhamisi. Sasa leo tumetoka hivyo juu hakuna madaktari. Napeleka nyumbani tu aende akae hivi, Mungu asaidie tu juu sasa sijui tutafanya nini.
Na hapa jijini Nairobi, wahudumu wa afya walikongamana katika bustani ya Uhuru kuwaomboleza wenzao ambao mwanga wao ulizimwa wakiwa mstari wa mbele kupigana na virusi vya korona. Takribani wahudumu 40 wameangamia.
The people we have lost in the medical fraternity, we could have saved all of them. They belonged to the vulnerable category.
Kwa sababu mahospitali hatuna uwezo wa kujitetea, hatuna vifaa vya kuweza kujikinga. Basi ngoja tumwombe Mungu wetu, kwa sababu serikali imesema tukipata COVID ni kivyetu.
Tayari baadhi ya wahudumu wa afya ambao wamekuwa kwenye mgomo wameanza kupokea barua za kuwataka warudi kazini.
We are not special, yes, but for the sake of Kenyans that we serve, we should be protected.
And we are not going to relent this time until you address our issue.
Madhumuni ya misa hii ni kuomboleza wahudumu wa afya waliopoteza maisha yao wakiwa mstari wa mbele kupigana na virusi vya korona. Ila waliosalia hapa, kauli mbiu yao imekuwa hawatorudi kazini hadi pale hoja zao zitakaposikizwa na serikali. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.